Utengenezaji wa videos kwenye social media, Instagram, YouTube, TikTok, Twitter au X, au kwa upande wa watu wanaofanya kupitia Snapchat, ni mitandao ni mingi sana. Watu wamekuwa wanatengeneza videos. Wengine wanatengeneza videos kwa niaba ya biashara, wengine wanatengeneza video kwa niaba ya kujenga brand yao, wengine wanafanya videos kwa niaba tu ya entertainment basi, lakini kuna wengi zaidi wanafanya content kupelekea kupata hela. Sasa equipment gani ambazo unatakiwa uwe nazo? Ni items gani ambazo unaweza kuwa nazo za bei rahisi na zinaweza zikakusaidia? Moja ya kitu ambacho kinatakiwa huwa ni kuwa na kitu kinachoitwa ni tripod. Ni ile ambayo inakuwa na miguu mitatu ambayo ni stick, unaweza kaisimamisha sehemu ukarekodi content. Au kipindi fulani kwa watu ambao wanatengeneza zile vlog, anaongea kwa anatembea, basi ni mtu kuwa na kitu ambacho ni selfie stick. Sasa leo nina item moja hapa nataka kuwaonesheni. Hii item nimenunua Amazon, inauzwa dola 32. Nimenunua dola 32, nitawaonesha. Nimenunua Amazon. Inategemea na wewe unanunua wapi, bei inaweza kuwa tofauti. Lakini ndani nikuonyeshe ni equipment moja ambayo ni bei nafuu, lakini nitakuonyesha urahisi wake ni upi. Ukitaka kusafiri, ukitaka kuweka kwenye begi, uzito wake ni mdogo na vitu kadha wa kadha. Sasa ngoja tuifungue tuweze kuianalyze. Hizi hapa mimi ninazo mbili ya the same item ninazo mbili. Hii nimenunua ni ya rangi nyeupe, ninayo na rangi nyeusi, nitaonyesha utofauti wake ni upi. Sasa kuja kuiangalia item yenyewe ndio hii hapa. Kama unavyoiona. Hiyo ndio item. Sasa unavyoona hivi inaonekana ni ndogo, lakini unaweza kuisimamisha ikawa ni ndefu kama namna hiyo hapo. Unaona? Kwa ni tripod stand kama unavyoona inavyoandikwa hapa. Ni tripod stand, inafanya rotation na vitu kadha wa kadha. Sasa tuifungue, tuiangalie, alafu wewe kama unataka kuwa content creator au tayari unafanya content, kwa nini hii hapa ni muhimu sana uwe nayo? Kwa nitaionyesha baadhi, inakuja na aka kadude, vyote vinakuwa vimepangwa katika mazingira haya hapo, vimekamilika. Sasa kitu cha kwanza, kuna remote yake hii hapa, nitaionyesha jinsi inafanya kazi. Kitu cha pili ni hii hapa ambayo unawekea simu, nitakuonyesha jinsi ya kuiweka. Kitu cha tatu ni hiki hapa. Hiki hapa hutokitumia unless otherwise unatumia zile kamera ambazo zinatoka ni GoPro. Ukitumia zile GoPro ndio ile pale, lakini kama unatumia simu utatumia tu hii hapa. Alafu kuna kamfuko kanakuwepo haka hapa, ambao kamfuko utatumia kwa niaba ya kuiweka hiyo nani yako. Unaona kamfuko yenyewe kadogo, kwa hiyo hiyo product nzima ni ndogo katika mazingira hayo hapo. Product yenyewe ni hii hapa. Sasa hii product ukija kuiangalia, ukisema uifungue, unaifungua hivi. Kwa kuifungua ni hivi. Kwa unaweza kaifungua kaiweka namna hii hapa, ukana rekodi tumeka kwenye meza yako kama kwenye meza. Lakini vile vile ni kwamba ina uwezo wa kunani, unaweza kaifungua hii hapa kwa niaba ya kuivuta, unaona? Unaweza kaivuta ikawa ni ndefu vile vile, unaona? Inakuwa ni ndefu kama ilivyo kwenye boksi lake, unavyoona inavyoonekana hivi. Kwa hiyo urefu wake unakuwa katika kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa hiyo inakuwa ni ndefu katika mazingira haya hapo. Ambapo sasa hii remote kawaida kama uko uitumii unaweza unaiweka hapa. Unaiweka hapo. Ndio inakuwa imekaa. Unaona? Na kuna Bluetooth ambayo unakuwa umeiconnect. Sasa unaiconnect kwenye simu yako tu inafanya kazi. Kwa unachokifanya huku mwishoni ndio unaweza kuweka hata kamera kwa sababu ni the same, kama unataka kutumia huko. Kwa hiyo naweka hiyo hapo, nitakuonesha. Ngoja nichukue simu nikuoneshe. Sasa unaona kama simu unavyoweka, unaifungua hapo juu. Ngoja nikuoneshe kidogo, na ni nyepesi sana. Kwa hiyo kwa safiri haikuongezei uzito sababu haifiki hata nusu kilo hii hapa. Kwa hiyo inategemeana.
Kwa unaweza kaweka kamera hivi ukarekodi. Kwa unaweza karekodi kama vile selfie, unaona? Unakuwa unarekodi kama hivi, kama selfie, una bwana hivi na hivi na hivi na hivi. Unaweza kaongea huku unajiona namna hii hapa, au ukaiweka namna hii hapa, unakuwa umeiweka kama stand fulani, ukaiweka kama hivi kama imesimama, ukarekodi. Lakini kuna mtu mwingine anataka kuweka, kwa unaona hii hapa inazunguka, ina rotate. Kwa unaweza nikairotate hivi, unaona, nikaweka nikajirekodi kwa video kwa kusimama hivi, kama vile nataka kutengeneza video ambazo ni kwa niaba ya TikTok au kwa niaba ya Instagram. Lakini kama unataka kufanya za YouTube zaidi, unaweza kuisimamisha namna ile pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa katika mazingira hayo hapo. Kwa hii hapa ni ya dola 32. Kwa hiyo uzuri wake ni huu hapo, ni nyeupe. Sasa mimi nao nyingine nyeusi yenyewe ni tofauti kidogo. Hii nyeusi unavyoiona, utofauti wake wa kwanza, kila kitu hapa kiko sawa mpaka kufikia hapa iko sawa. Ila hapa juu ni kwamba hii hapa haionyeshi hivi vipingili. Hivi vipingili unavifungua kwa niaba ya kufungua hivi. Kwa utofauti wa kwanza, hii hapa ina hivi vipingili hivi hapa. Unaona? Lakini kujuu iko sawa, ila kidude chake cha kujuu ni tofauti kidogo. Unaona? The same way na yenyewe inazunguka kama kawaida katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo hii hapa inakuwa katika mazingira ya namna hiyo hapo. Kwa ni kitu kidogo, lakini inakuwa katika mazingira. Sasa katika hizi mbili mimi naambia kwamba naipenda ipi naipenda zaidi. Unaona? Kwa mfano ukiniambia naipenda ipi zaidi, nitakushauri ununue hii hapa. Mimi nimechukua hii hapa sababu hii hapa natumia zaidi, sina tatizo nalo. Lakini hii hapa ni nzuri zaidi. Kwa nini ni nzuri zaidi? Kwa sababu ukizifungua, ngoja nikufungulie hapa. Ukiondoa hizi nani za juu, ukiondoa moja, ni kwa nashauri kwa mtu ambaye anaangalia uwezekano wa kusema kwamba uzuri ni upi ukitaka kusafiri, mfano kuifunga sehemu. Kwa hiyo utaiona hii hapa ni ndefu zaidi. Unaiona? Hii nyeusi ni ndefu zaidi kwa sababu ya hivi vidude hivi ambavyo wameviweka hapa vimeongezeka. Unaona? Kwamba kwa mtu mwingine akitaka kuangalia saka ka urefu mwingine tu ni kuongeza urefu mwingine kwenye ubebaji na uzito nini, kwa anaweza kama sitaki hiyo hapo, mtu kachukua hii hapa. Kwa unachukua hiyo hapo, kwa unaweka kwenye begi lako kama kawaida. Kumbuka ili usiweze kuisahau remote, unaiweka hapo. Na remote inakuwa inaweza kachukua distance ndefu sana. Alafu kale karudi kake juu unakaweka humo ndani, umemaliza, unaweka begani, safari inaendelea. Kwa hiyo ni pesa katika mazingira ya namna hiyo hapo. Kwa hiyo hiyo ndio product ambayo nataka kuonyesheni leo, na nataka kukuonesha hiyo product hapa. Product yenyewe ndio hii hapa. Nilinunua tarehe 23 usiku, ilikuwa jioni, kwa dola 32. Imefika tarehe 24, delivery tarehe 24. Urefu wake ni inchi 62, ambayo ndio hii hapa product yenyewe. Unaona, ngoja nikuoneshe product inakuwa namna hiyo hapo. Kwa hiyo unaiweza kuifanyia vitu vingi. Kwa hiyo nilizungumza aka kadude haka hapa, hutumii kwenye normal simu ya kawaida, unatumia ukiweka ile GoPro nani kamera. Kwa hiyo kuna hizi hapa, unaona. Kwa hiyo unaweza kuitumia kama selfie stick au ukatumia kama tripod. Unaona iko very resistant. Unaona ilivyokuwa ndefu, inaingia simu ya aina yoyote ile pale unavyotumia na remote yake ndio hiyo hapo. Kwa kusoma maelezo yake ndio nakuelezea hiyo hapo. Wakati wametengeneza make maelezo hajabadilisha, wamesema mpaka iPhone 30, iPhone 14 whatever au Android katika mazingira hayo, lakini ni kwamba nimenunua dola 30. Obviously kuinunua mpaka na kuiship ndio kwa dola 32. Yaani na nani hiyo hapo. Kwa kuja kuiangalia maelezo yake, ukitaka utaweza kusoma maelezo, wanakuambia ina vitu gani, kila kitu unachokihitaji katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo utaangalia wewe unaweza kuipata wapi, kama watu wanauza huko ni wewe kutafuta popote pale, ila kama unatafuta kwenye Amazon nitakuwekea link, utaweza kuiangalia hiyo product kama unaipenda.